Ni mshenzi peke yake hawezi kubadilisha fikira. So hata mimi nimebadilisha fikira kwa sababu mimi pia sio mshenzi.
Wakenya sasa wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kupuuza hatua za wanaazimio na kuendelea mbele katika shughuli za maendeleo. Hili ni baada ya viongozi wa wadi kule Nairobi kumsuta Rais Ruto wakimtaka kumkamata Odinga badala ya kumsingizia lawama kila wakati.
Please stop arresting these MCAs, MPs. Go and arrest Raila Amolo Odinga. Martha Karua, arrest her. Kalonzo, arrest him. Wajackoyah, arrest
Habari hii imepigwa chuku zaidi na hatua za Rais Ruto kumtia nguvuni mwakilishi wa wadi wa kule Korogocho Absalom Odhiambo kwa kile walichokitaja maneno ya uchochezi wakati wa hafla hiyo ya baba. Kutokana na lawama za Rais William Ruto kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusika katika ufadhili wa mkutano wa Azimio walichokitaja kuwa njia ya kukwepa kulipa ushuru. Sasa wafuasi wa Azimio wamemtaka Ruto kutotafuta vizingizio vya kushindwa na kazi. Wakenya wametoa hisia zao katika mitandao na kumtaka Ruto kujihusisha na miradi ya taifa kwa kile walichokitaja Kibaki hakumlaumu Moi wala Uhuru Kenyatta hakumlaumu mtangulizi wake hayati Mwai Kibaki.
Tuwawachie hao wang'ang'ane na hao watu wa maandamano. Na wewe, sisi tukuwe tunakushikilia huku nyuma, uendelee kupeleka nchi yetu mbele. Unga tumeona ya kwamba imeanza kushuka.
Aidha, viongozi hapa nchini wamemsuta na kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kumtaka kutoingilia serikali ya Ruto, huku wakimtaka kufanya makubaliano na Ruto.
That the person who is sponsoring the ongoing maandamanos is President Uhuru Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya.
Ikizingatiwa kwamba duru zinasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akifadhili mikutano ya wanaazimio, mtazamo unabashiri kwamba Rais mstaafu hana imani na Ruto. Hili linatiwa mkazo na ukweli kwamba Uhuru alimsaidia Odinga katika kampeni zake kwa muda mrefu na kuambulia patupu. Kumbe hakuridhika. Kwa kweli mtazamaji atafutaye achoki, akichoka kesha pata. Emmanuel Wekesa, mtazamo wa Dira.